Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya mifugo ni kwamba sekta ya mifugo humu nchini imeanza kuangaziwa upya huku serikali na washirika wa afya ya mifugo wakiimarisha shughuli ya utoaji chanjo kote nchini. Maafisa hao wanasema shughuli hii ni muhimu katika kulinda ng'ombe, kondoo na mbuzi dhidi ya magonjwa yanayotishia biashara na akiba ya chakula. Ripota wetu Aaron Marie ametuandalia taarifa hii. Tazama.
Kampeni inayonuiwa kulinda mamilioni ya mifugo kutokana na magonjwa imezinduliwa kote nchini. Maafisa wa serikali, wataalamu wa afya ya mifugo na washirika wa kimataifa wa afya ya mifugo walikusanyika jijini Nairobi kutafuta mwafaka kuhusu shughuli hiyo.
If we look at the importance of vaccination generally to a country, you're looking to improve people's livelihood, also create more opportunities for trade.
Lengo la kitaifa ni kuwachanja ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50 dhidi ya magonjwa hatari yanayokumba mifugo.
As GALVmed, we have a new program which is we call Vital 2. It is a 5-year program and we are now 1 year into it. And the objective of that program is to raise the ruminant vaccination coverage in 3 countries, of which Kenya is one.
There is a vaccination calendar, then the farmer ultimately will take it as a private responsibility other than a government responsibility. And that is our aspiration.
Sekta ya mifugo humu nchini imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo magonjwa yanayohusishwa na hali ya anga, ufadhili finyu na habari za kupotosha kwa wakulima.
Some of which we had eradicated are coming back because of challenges of climate change, challenges of resource reduction, and challenges because of disintegration from the one unit that we had initially to a devolved system where we have sort of disconnection between the two levels.
Kampeni ya kitaifa ya chanjo, hata hivyo, imeahirishwa mara kadhaa kutokana na kuchelewa kwa uzinduzi wa mfumo wa kidijitali uliopewa jina Mazo, ambao unalenga kuwasajili mifugo wote. Chama cha madaktari wa mifugo kinasema kiko tayari kuunga mikono mfumo huo, huku kikisifia hatua ya serikali ya kuwashirikisha wadau wote.
As a KVA, that is Kenya Veterinary Association, we are in partnership with government and the DVS to deliver the ruminant vaccination across the country.
Aaron Marie, Kurunzi.